Walioumia Waislamu si wengi, watoto wa Kiislamu si wengi.
Huwezi ukawa na baba wa namna hii,
Ninakupeni taarifa, inasemekana sasa hivi wanataka kuwashawishi na Waislamu waingie ili wafe, ili waumie, alafu mtakuja kusema kwamba hatujawaambieni, na bado mtaniambia kwamba hapa naongea siasa.
huwezi ukawa na mzazi wa namna hiyo. Msikia huyu choko, lakini
Mimi natetea maisha ya watoto wenu.
ngojeni niwaambieni jamani, Waislamu hatujai kuwachukia na hatujai kugawa taifa katika miaka yote ambapo tumezaliwa mpaka hapa tulipofika. Lakini kwa nini hawapendi kusemwa? Sio wote. Mashehe mwage na akili timamu. Mashehe walio wengi akili zenu ziko mkunduni, ziko mkunduni, si kwa vile mnaziburiwa. Yaani ukisikia kafu kama itakataka hapa,
Watashawishiwa.
ngoja niwaonyeshe.
Wameona waliokufa Waislamu si wengi,
Sikilizeni huyu takataka jamani.
walioumia Waislamu si wengi, watoto wa Kiislamu si wengi.
Ina maana Wakristo kusema wakifa wewe umefurahi, si ndio? Taifa letu ni la haki za Wakristo na Waislamu na hata wasiokuwa na dini. Ndugu zangu Waislamu, nyie ni familia zetu. Ndugu zangu Wakristo, nyie ni familia zetu. Hata kama una mzazi kama huyu, tupa chooni. Flash. Nina imani hata watoto wake ama familia yake ya huyu mzee.
Walioumia Waislamu si wengi, watoto wa Kiislamu si wengi.
Angalieni macho kama kimbulu.
Ninakupeni taarifa, inasemekana sasa hivi wanataka kuwashawishi na Waislamu waingie ili wafe, ili waumie, alafu mtakuja kusema kwamba hatujawaambieni,
Si ni uchawi huyo? Maskini. Tahira hili jamani. Zero brain.
na bado mtaniambia kwamba hapa naongea siasa.
Angalieni choko hili jamani. Limepewa 10,000 tu, 10,000. Oh.
Mimi natetea maisha ya watoto wenu.
Maskini.
Watashawishiwa na tayari iko katika kuwashawishi, sio watashawishiwa. Hiyo inaendelea.
Yaani yanayoendelea nchini kwake yeye hayaoni. Yeye maskini ya Mungu jamani, kosa vyote, usikose akili. Mzazi wa namna hii akifa utafanya sherehe sana. Yaani ukiwa na mtu wa namna hii aze kama mzazi au kama ni choko ulikuwa unalifila, akifa unasema alhamdulillah. Unasema alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam. Kweli unashukuru Mwenyezi Mungu. Huyu sio mzazi. Huyu ni shetani. Huyu ni haramu. Sio halali, ni haramu.
Baikola acha, watakuja kukuua. Guys, nilikuwa sijapanga kuambia hili lakini leo niwaweke wazi. Mimi kupanga kuniua walianza kuniambia kuanzia maandamano yao ya 29 Oktoba. Tayari mimi walinitishia kuniua. Kwa hiyo sina haja ya kuogopa kitu ambacho tayari kimeshatokea na Mungu amenivusha nacho. Walifanya hivyo kwa sababu gani? Walikuwa wanataka ninyamaze. Kwa nini ninyamaze? Kama ninaongea uongo, kwa nini ninyamaze? Ningeweza kunyamaza kama wangenipuuza. Lakini mmeona imefika point hata huyo Habil anayejuana na Pop, anayejuana na taasisi za kimataifa ameshindwa kumpuuza Baikola. Kwa nini ninyamaze? Dada yenu naye amefika stage ambayo amechoka kupretend kuwa hafahamiani na Habil, hafahamiani na watu wanaopanga kuiparalyze serikali kupitia uchumi wake. Jana amepost sauti ambazo mnazijua huku kwangu mlizisikia siku nyingi, ni za nani? Ni za Habil. Anaitakia mema nchi yetu huyu tunayemwita dada wa taifa, kama anashirikiana na watu wanaotaka kuparalyze uchumi wa nchi. Na ndio maana wameenda kuchoma sheli moto sehemu ambazo vijana wasio hata na elimu kubwa pia wanapata ajira. Hawa ndio watu ambao wanasema wanatupenda sisi. Wameenda kukata watu vidole. Wamewakata vidole kina nani? Sio baba zetu na mama zetu wale. Nakataa kunyamaza kwa sababu ninaamini hiyo season yao ya kwanza ya vurugu zao walizokuwa wanaziita maandamano, project yao ya Mo 29 imefanikiwa kwa sababu tulinyamaza.
Tulinyamaza tukifikiria wataongea tu mtandaoni, wanajifurahisha tu mtandaoni. Matokeo yake ni nini? Walikuwa wamejiandaa na vijana watakaoanzisha maandamano kama itatokea sisi vijana wa Kitanzania hatujaandamana. Na ndiyo maana maeneo mengi asubuhi kulikuwa shwari, lakini ghafla kukawa na vurugu. Tupo kwenye wakati ambao watu bado tunaomboleza kuhusu wapendwa wetu. Kuna wazazi ambao bado wanatafuta miili ya vijana wao. Kuna wazazi ambao wanasubiria kupokea vijana wao kutoka gerezani. Alafu wao bado wanataka kuwaponza vijana wengine, watoto wa wazazi wengine, huku wanasema wanatupenda. Naomba tuniulize, katika hali ya kawaida mtu anayekupenda atakuwa na kukumbusha jambo linalokuumiza? Wanatoa wapi huu ujasiri wa kuendelea kupost video za kutisha aina ile? Hizo video haziwatishi, zinawafurahisha. Ndio maana wanaendelea, wanaendelea, wanaendelea kuzishare, wanaendelea. Yani kwenye kile kile kidonda wao ndipo ambako wanatutonesha. Kila kile kidonda kikijaribu kufunika, wao wanabandua gamba. Hawa ndio watu ambao tunaamini wanatupenda. Jambo la nne ambalo nataka tulitafakari, kama ambavyo walikuwa wanaandaa ajenda yao ya maandamano yale ya 29 Oktoba, walikuwa wanakinzana. Kuna ambao walikuwa wanasema maandamano ya amani ambayo ni haki kikatiba, na kuna ambao tunafahamu fika walikuwa wanapost kabisa mtandaoni kuwa watachoma watu moto, watakata watu vidole, wataua watu, watalawiti watu. Na safari hii pia wana ajenda hizo hizo ambazo zinakinzana. TEC, baraza la maaskofu hilo limetoa waraka wake ambao waraka wake hautaki kuwawajibisha watu waliokuwa wa kwanza kuhubiri kuwa kutakuwa na maandamano ya kuua watu na kuchoma vitu vya watu. TEC haijali kuhusu waumini wa kanisa Katoliki ambao mali zao zimeharibiwa kwenye hizo vurugu za tarehe 29 Oktoba. Linazungumzia vifo tu. TEC haitaki kuwa-address wale waliowarubuni vijana kwa kuwadanganya jeshi liko nyuma yenu. Alafu nini kikawapata vijana? Kwa maana TEC ina support watu wanaosema uongo siku hizi. Kwa nini hawa watu walioongea uongo huu TEC haijawa address? Na leo hii kuna kijana mwingine tena anataka kuungana na hawa watu. Mwanzoni walikudanganya kwamba jeshi liko nyuma yako, wewe toka, kwamba sababu zao za maandamano ni valid kiasi kwamba jeshi litawaunga mkono. Alafu nini kikatokea? Wakatupotosha. Sasa hivi pia ajenda zao zinakinzana, lakini wote wanajuana. Na nilifanya makusudi kuweka zile voice kwa sababu nilijua najifanya kama vile wanakinzana kwenye kuandaa haya maandamano, lakini wote wanatokea kundi moja na hawajuani. Atuelezee ile sauti ya Habil ameipata wapi kama hawajuani? Kwa hiyo hapa tuna mtu ambaye anasema tuandamane kutetea maslahi ya vijana, kupinga rushwa, kutetea haki. Alafu mtu huyo huyo anashirikiana na watu ambao wanasema wataandamana na wanaandaa maandamano kwa kushirikiana na mataifa makubwa pamoja na asasi za kiraia kubwa na vyombo vya habari vikubwa duniani ili kuharibu uchumi wa Tanzania. Lengo ni nini? Kwa hiyo target ni Samia au target ni kuiharibu Tanzania? Sinyamazi kwa sababu nimeona na wote nyinyi mmeona, tumeshuhudia kwa pamoja. Ukimya wetu umefanya watu waviongelee vitu ambavyo hata si uhalisia wa taifa letu. Leo hii Tanzania inaimbwa huko kote, vifo, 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 vifo. Hakuna chombo chochote cha kimataifa kilichoongelea kuhusu uharibifu wa miundombinu, kuhusu ambavyo vijana wamerudishwa nyuma kwa kukosa ajira, kuhusu ambavyo vijana wamerudishwa nyuma kwa kuharibiwa biashara zao. Hakuna. Kama kweli wanataka kuongea hili jambo kwa kubalance mzani, mbona hawagusi pande zote mbili? Mbona hawagusi? Sasa sisi vijana ambao bado hatujatimiza ndoto zetu, ambao hatuna kokote kwingine kwa kwenda, ambao hatuna hata passport, ambao hatuna hata links za kupata hizo fedha wanazopewa hao wenzetu ambao wapo kwenye asasi za kiraia zinazosapotiwa na nchi za kigeni na taasisi za kidini, lazima tupaze sauti zetu na sisi tusikike kuwa hatutaki maandamano. Na wale wote ambao mnaelewa tunachokijadili hapa, tunachokizungumzia hapa, na mnaelewa jinsi gani hizi ajenda za hawa viajuza na vikongwe zitakuja kugharimu maisha yetu sisi vijana, natumaini mnaungana nami tunaposema hatutaki maandamano. Na hiyo tarehe 9 Disemba, Kama wao ambavyo wanajiona ni wananchi wa kawaida wataandamana, basi na sisi wananchi wa kawaida tutaandamana. In short, tutakutana. Tutakutana sisi na wao, tutakutana. Alafu hilo jeshi la polisi likija hapo barabarani litaamua sasa linadili na nani, na wale waliokuja kukutana na sisi au sisi tulioenda kukutana nao. Hatuwezi kuendelea kunyamaza. Ukimya wetu ndio uliowapa hawa bichwa. Ukimya wetu ndio uliofanya hawa watu wajione wana mamlaka ya kutuzungumzia mpaka kwenye level za kimataifa. BBC eti inatafuta uchambuzi wa hotuba ya rais afu inawapigia maprofesa. Kuna profesa Gen Z Tanzania hii. Hiyo michezo hiyo, tutakutana.
Sasa hivi kuna vitu ambazo vinafanyika nchini Tanzania, vitu tofauti tofauti vikiwemo yani kujadili jinsi maandamano ya tarehe 9 yatakavyokuwa na mambo mengine zaidi yanazidi kufichuka pale, ambapo sasa hizi Rachel Dangwa ameweza kufichua video fulani ambayo kuna jamaa ambaye tunaweza sema ni jamaa wa dini wa Kiislamu, ambapo ameweza kuzungumza jambo ambalo halifai kwa jamii ama kwa taifa la Tanzania, ambapo ni kama kugonganisha wana Wakristo na Waislamu kwenye hiyo video. Ukitazama vizuri, yani si jambo ambalo mtu kama yule anafaa kuzungumza, ambapo mtu kama Rachel Dangwa ameweza kujitokeza na kumkemea vilivyo ama vile inavyofaa. Vile vile pia ameweza kutumia matamshi mabaya pale ambayo pia haifai, lazima pia tuseme ukweli. Kisha baadaye kuna huyu mwanadada mwingine pia ambaye ameweza kusema maisha yake alianza kutishiwa kutoka kitambo na ameweza kuingilia watu kadhaa akiwemo mtu kama Mange Kimambi, ambapo amesema kwamba wale ambao sasa hivi wanajiweka kipaumbele, wanajipea nafasi ya kuzungumzia vijana, sio vijana ama sio majenzi, ni mabibi, yani mashosho, hivyo ndio vile wanavyowaita pale. Sijui una maoni gani kuhusiana na haya yote ambayo yanafanyika pale nchini Tanzania. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema.